Petiman ambaye ni mpenzi wa dadake Diamond ambaye ni Esma Platnumz, baada ya hii skendo kuonekana kuvuma na kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba penzi lao bwana, kitumbua kimeingia mchanga, yani penzi lao limechacha, penzi lao sasa hivi alipo tena, penzi lao limevunjika. Design kama leo kaweza kufanya interview na kuzungumzia vyote ambavyo vimetokea kati yao, au sio? Na hii story jana niweza kukuletea kwamba penzi la dadake Diamond ambaye ni Esma Platnumz, watu bwana wale wa Mbeya wameingia kwenye kurasa zao za Instagram, wameingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Esma Platnumz wakasearch pale kwa chini Petiman, lakini kitu ambacho kimetokea ni kwamba no user found. Na lakini pia wakaingia kwenye ukurasa wa Esma Platnumz, wakasearch pale chini Petiman, lakini pia imetokea no user found. Kwa hiyo wakaconfirm kwamba moja kwa moja hamna mapenzi tena, yani kila mmoja kamwunfollow mwenzake, au sio? Na kila mmoja kamblock mwenzake, yani kila mmoja akachukua 50 zake. Sasa watu wakasema kwamba Tanasha Donna Oketch design kama kaacha mikosi bwana kwenye hii familia ya Mama Diamond, kwamba baada tu ya yeye kuondoka kila mmoja sasa hivi penzi lake linaonekana kuchacha. Mama Diamond ndio ile skendo ambayo hadi sasa hivi bado inaongelewa mitandaoni kwamba penzi lake pamoja na Mheshimiwa Uncle Shamte design kama halipo tena, au sio? Na sasa hivi tena hatuoni mapicha picha kwenye ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote kwamba anamposti mpenzi wake Uncle Shamte au mume wake kama ambavyo alikuwa anamposti pale awali. Sasa watu wakadai kwamba hili penzi pia la Mama Dangote limeingia mchanga, yani maana yake hili penzi limechacha, hili penzi halipo tena, limevunjika. Lakini pia sasa hivi tunaona tena hii story ya Esma Platnumz kuachana na mpenzi wake. Sasa watu wakaconfirm kwamba da, Tanasha Donna Oketch kaachia mikosi bwana hii familia, kwa sababu kila penzi linaonekana kuvunjika, si mama, si mtoto, si mtoto mtu, wala si dada mtu, yani wote mapenzi yao yanavunjika kwa mabwana zao. Sasa tatizo ni nini? Petiman jana ameweza kufanyiwa interview na kuulizwa bwana kwamba hii skendo ina ukweli ndani yake kwamba wewe umeweza kuachana na Esma Platnumz. Kitu ambacho alikijibu Petiman ni kwamba yeye pale alipo binafsi hajawahi kumfollow hata siku moja Esma Platnumz. Yani Petiman anasema kwamba pale alipo hajawahi kumfollow hata siku moja Esma Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Akadai kwamba vile vile Esma hajawahi kumfollow Petiman. Maana yake ni kwamba wote walikataa kwamba mambo ya kusijui kufollow followiana na nini ni vitu vya kizamani. Kwa hiyo wakaachana navyo, au sio? Kwa sababu wanadai kwamba kipindi kama watu hapo wana ushahidi kwamba Petiman alishawahi kumfollow Esma Platnumz, basi waoneshe picha. Na kama watu hapa ambao wana ushahidi kwamba Esma alishawahi kumfollow Petiman, basi waoneshe picha. Hizo picha zikipatikana, basi hilo penzi litakuwa limevunjika. Lakini kama penzi, kama picha za kuonesha kwamba wote hawaja, yani kwamba kama kuna zile tu picha ambazo zinaonesha kwamba hamna mtu ambaye amemfollow mwenzake, basi hapo wajue kwamba ni maneno tu ya mitandaoni na hamna kitu ambacho kinaendelea kati ya mapenzi yao, au sio? Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba kwa sasa hivi kitu ambacho amekifanya ni kumfollow tu mpenzi wake chumbani. Masuala ya kumfollow mitandaoni anaona ni ya kizamani. Anasema mimi kila siku niko na Esma Platnumz, nalala naye na amka naye kila siku, na kumfollow chumbani, anasema hiyo kitu inatosha sana. Sasa baada ya kuongea hivyo, huyu Juma Lokole tunajua kwamba ni moja kati ya marafiki wakubwa wa Esma Platnumz, akachukua ile interview na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, au sio? Ya maana yake ni kama vile kumkingia kifua rafiki yake kwamba wale wote wanafiki ambao walikuwa wanasema kwamba hili penzi halipo tena, basi msikilizeni shemeji mtu anavyosema, au sio? Kwa sababu Petiman ni kama vile shemeji kwa Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ni rafiki wa Esma Platnumz, maana yake ni kama vile kaka na dada. Japokuwa kuna wengine ambao wanasema kwamba Juma Lokole hautoki kweli na Esma wewe, yani hamjawahi kutamaniana, kwa sababu kila sehemu ambayo Juma Lokole yupo basi huwezi kumkoswa Esma Platnumz, au sio? Sasa Juma Lokole baada ya kuiposti, namuona hapa Elizabeth Michael Lulu ameweza kucomment hapa na kusema kwamba mamae, au sio? Kwamba Petiman bwana amewakosha watu baada ya kusema kwamba yeye kumfollow chumbani hiyo kitu inatosha. Masuala ya kumfollow mitandaoni hiyo kitu ni ya kizamani. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi wameonekana kukipenda zaidi. Nimeona hapa hivi Wolper Stylish na amesema kwamba hii kitu inaitwa kukomesha, au sio? Yani anasema hii kitu inaitwa kukomesha, kwamba watu walitarajia hili penzi kuvunjika, lakini ndo hivyo, kumbe hili penzi Vunjika, bado lipo mjini na mapenzi ya watu bado yanaendelea. Ni moja kati ya stori ambayo watu wengi wameonekana hapa kutrisha komenti zao. Wapo ambao wanasema kwamba hao tu wanatudanganya. Kuna wengine wanasema kwamba walitaka kufanya kiki kuzima album ya Harmonize lakini imeshindikana. Kuna wengine hapa anasema kwamba wakome, hata kama wakiachana sisi haituhusu. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, huyu kaka ni mzuri, anahitaji mabodyguard. Wadada bwana wana mambo. Anasema kwamba Petiman ni mzuri, anahitaji mabodyguard. Kuna mwingine hapa anasema kwamba soon nitaenda kumuiba huyo jamaa. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba soon ataenda kumuiba Petiman. Esma Platnumz atakupiga wewe. Maana Esma Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye ana mihasira kweli kweli, au sio? Kuna hapa mwingine anasema kwamba Juma ongeza sauti, mimi binafsi bado sijasikia huku. Unaona, anamwambia Juma kwamba Juma Lokole, hebu ongeza sauti bwana, interview unaona ni tamu sana. Design kama watu wanaonekana kufurahishwa na majibu ya Petiman kwa sababu ni mtu fulani hivi ambaye watu walitarajia labda atakuja kujibu tofauti, au sio? Lakini imekuwa sivyo kabisa. Na hii hapa hivi inatuthibitishia kwamba ndani ya nyumba kuna amani, au sio? Ya, ndani ya nyumba kuna amani. So unajua tena baada ya watu kusikia kwamba Esma Platnumz bwana kaachana na Petiman, watu walianza kusema kwamba ukome kwa sababu ulimtimua Tanasha Donna Oketch ukazani wewe hayatakukuta. Unaona, kuna wengine ambao walisema kwamba machozi, anasema kwamba kilio na machozi ya Tanasha Donna Oketch yamekukuta, au sio? Ya, kuna watu ambao wanaamini hivyo kwamba Tanasha Donna Oketch bwana anamlilia Esma Platnumz kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamemwachisha na Diamond, au sio? Na ndio maana hata kipindi kile Tanasha Donna Oketch anaondoka, watu wengi walionekana kumwataki Esma Platnumz na kusema kwamba yeye ndo kahusika kwa yote. Kuna moja kati ya comment ambayo Esma alishawahi kuijibu na mimi kila siku aga na kusogezea hiyo story kwa sababu hiyo comment design hata mimi niliona yani watu wanahukumu bwana, au sio? Yeye aliweza kusema kwamba na kuombea uishi miaka mingi duniani ili uone watoto wako watakavyopata tabu kwa mabwana zao. Anasema kwamba na kuombea uishi miaka mingi duniani ili uone watoto wako watakavyopata tabu kwa mabwana zao. Yaani ni kama vile alikuwa anamtupia laana Esma Platnumz. Unaona, ni moja kati ya shabiki ambaye aliweza kucomment hivyo kwenye ukurasa wa Instagram wa Esma Platnumz. Esma Platnumz alikuja akijibu na kusema kwamba kama ni kweli mambo hayo mimi nayatenda, basi Mungu atanihukumu. Lakini kama tu ni fikira zenu za humu Instagram, basi laana hizo zitawarudia wenyewe. Yaani kama hayo mambo mimi nayatenda, basi Mwenyezi Mungu atanihukumu. Lakini kama mimi siyatendi, sifukuzi mtu kwa Diamond, kwa sababu unajua watu wanasema kwamba oh, Esma Platnumz, Esma Platnumz. Kuna mtu mwingine akasema kwamba kwani Diamond kipindi anamtongoza Tanasha Donna Oketch alikuwa na Esma? Bwana, drop comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.